Naam, safi, namshukuru Mungu sana.
Khomein, mambo vipi? Uko vizuri? Poleni bana.
Shukran sana.
Kinyonge.
Kikubwa ni kwa kufanya ihsani kwa watoto nini, lakini kikubwa sio mechi.
Kuna burudani sasa.
Burudani ndio kama hiyo wamepata.
Ushindani.
Sio kila siku timu yetu inashinda. Leo amepambana, ameshinda. Kikubwa tu kufanya kile kitu ambacho wamekipanga. Ni kwa sababu ya mahitaji ya watoto, kuwasaidia watu ambao wasiojiweza na kurudisha zile fadhila kwa watu ambao wanawasapoti.
Lakini mnakubali kwamba leo mlizidiwa.
Ya, mpira ni una matokeo mengi. Leo wametuwahi, wameshinda. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, game ijayo huko mwakani kama tukiwa hai, basi tutafanya kile ambacho tunawafanyia kila siku. Kwa sababu Kibwana siku nyingi sana hajapata matokeo.
Mnamfunga,
Msimu wa tatu na huu wa nne ndo amepata matokeo. Jambo zuri lakini wanafanya.
Ametoka Msheri ambaye alikula chuma mbili, kocha akaamini sasa hapa nje kuna Abubakari huyu huyu namwaminia, umeenda
Kila mtu anacheza. Ilikuwa sio hivyo, yani inatakiwa kila mtu acheze. Kwa sababu leo dakika zilikuwa chache chache kidogo.
Lakini kuna imani.
Tumegawana.
Kocha ni kama aliamini ngoja huyu kidogo apunguze idadi ya magoli.
Hapana, mimi amenipa dakika chache kwa sababu nimetoka kwenye majeraha, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, taratibu taratibu, si unajua.
Lakini mbali na kufanya tamasha kusaidia jamii, ushindani huu wa uwanjani pia unaozungumziaje ikiwa ni mechi lakini ni bonanza pia?
Ushindani mzuri kwa sababu hakuna kitu ambacho ukiwa katika uwanja mchezaji mpira lazima uwe serious, kwa sababu huwezi kujua nje nani anakuona, lakini ilikuwa ni bobishi kufurahi, lakini lazima uwe serious kwa wakati mwingine. Leo wamekuwa serious kwa wakati fulani, wameyapata matokeo.
Watu wamekuona mara baada ya kuumia umerejea kwenye baadhi ya mechi umecheza za marafiki zako bonanza na nini, pengine wataka kusikia lini Khomein tutamshuhudia sasa uwanjani, labda mara baada ya majeraha ya namna gani?
Hilo ni jambo la Allah. Hata hili nilolipata ni kadari za Mwenyezi Mungu.
Ni kadari za Mwenyezi Mungu.
Ya, kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba maximum bana nimepona lini au nitakuwa hivi na hivi. Kila jambo Mwenyezi Mungu anapanga. Ukiwa katika kuamini katika kadari zake Mungu, kila jambo utakalolipokea. Likija zuri ulipokee, likija baya ulipokee. Lakini sio baya, hii ni kama mawaidha kwa mchezaji.
Kuumwa ni ibada wanasema.
Mfano labda mimi leo naumwa hivi na naendelea vizuri, vipi Pacome juzi, Mwenyezi Mungu anaweza kuonyesha kitu bana, wewe unacho kitu wewe unaona hichi kinakusumbua zaidi, akakuonyesha mwenzako, wewe angalia mwenzako alikuwa nayo hilo janga alolipata mwenzako vipi.
Lakini kuna mwingine hali yake.
Kwa hiyo Allah ndo kila kitu. Naamini nitarejea na nitakuwa sawa kwa uwezo wake Mungu na alichonipangia. Riziki haipotei, kama kanipangia kanipangia.
Khomein, Abu aliruhusu mabao mawili la Bernard Morrison
Naam.
Kuna la Stefana okay, la Chirwa.
pamoja na Obrey Chola Chirwa. Wewe umeingia umeruhusu bao kutoka kwa Stephane Aziz Ki.
Yeah.
Ni alipiga far post bila kama ninakumbuka vizuri.
Yeah.
Ni moja ya magoli magumu kiasi gani kwa goalkeeper, na uchezaji wa Aziz Ki unaweza kuurate vipi kabla na hata sasa hivi tunamuona bado amerejea nyumbani hapa japo kwa mapumziko. Ni uchezaji wake unaweza ukaurate kiasi gani?
Siwezi kumzungumzia Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki watu wanamfahamu jinsi alivyo, nimecheza naye na ni mchezaji mzuri, lakini ningesave ile save na mimi ningeweza kumuuliza Aziz Ki kuhusu kwa nini nikasave ile save. Ni time, kuna wakati mtu akifanya kitu kikukubali kinakubali, lakini all in all Aziz ni mchezaji mzuri na amefanya vitu vingi vizuri. Kwa hiyo mimi naamini katika kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Yeah.
Shukrani sana.
Shukrani sana bwana.